Naitwa Frenki Michael Mdesa.
Okay. Na hapa tulipo tunashughulisha na shughuli gani?
Hapa tulipo ni moja ya ofisi zetu ambazo tunamiliki ambazo zinahusiana na mambo ya ufanyaji wa miamala kwa ujumla, ukiongelea M-Pesa, Tigo Pesa, huduma za kibenki na huduma nyinginezo, mfano ulipaji wa malipo ya serikali, bili za maji na vitu vingine kwa ujumla.
Okay. Labda tu kiufupi, kwa nini umependa kuwa moja kati ya wadhamini wakubwa kabisa wa michuano ya Timiza Football Challenge Cup 2019?
Kwanza tumeangalia katika vitu vingi. Kwanza kuwatoa vijana kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, kwa sababu ukiangalia miaka sasa hivi vijana wengi hawana ajira za kudumu kutokana nadhani miundombinu yetu bado haijawa mizuri. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba tumedhamini shindano ili angalau hata kama vijana wanatoka pale vipaji tunaanza kuviona, tunaweza tukawaunganisha na vitu vingine au kuwapa ajira katika ofisi zetu ambazo tunafanya nazo kazi.
Okay. Na labda una neno gani la msingi kabisa kwa vijana ambao hawajashiriki kwenye mashindano haya, ambao hawajashiriki?
Kikubwa tu ni kuwakumbusha kwamba haitakiwi kujifungia ndani, inabidi kutoka nje ya boksi ili watu waweze kuona. Kama mimi ambavyo mmeweza kutufuata, tumeweza kusponsor, maana yake tunazidi kuona kwamba inawezekana tunawafahamu akina Samatta, lakini tuna akina Samatta wamejifungia ndani. Kwa hiyo pia ni challenge, wasilale ndani, watoke nje, dunia iwaone.
Okay, nashukuru sana. Labda cha mwisho mwisho kabisa ambacho unaweza kuambia waandaaji wa michuano hii.
Kikubwa nadhani wasife moyo kulingana na mwanzo. Mwanzo waga ni mgumu siku zote. Wasife moyo, waendelee kuwekeza. Unajua siku zote wanasema hard work pays. Kwa hiyo mnazidi kufanya taratibu, na sisi pia tutazidi kuwashawishi wadau wengine wazidi kuwekeza ili sije kuwa inaishia sehemu moja tu, ikafika hata Tanzania pamoja na sehemu nyingine jirani na Tanzania.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Asante.